Ujasiri unaanza na wewe mwenyewe. Bila kuwa jasiri hauwezi kutimiza kitu chochote kile utakachokianzisha. Leo Ibrahim Kilolo ameonyesha ujasiri baada ya muda mrefu kulianzisha jambo lake na sasa analitimiza. Siku zote kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hatimaye mwanzo ulianza na sasa mwisho unatimia. Takribani miaka 3 sasa imepita na siku kadhaa hivi. Hatimaye leo tarehe 21 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024, Ibrahim Kilolo amefunga ndoa. Ameamua kufanya maamuzi magumu kwa kuzishika zile pingu za maisha na kuzifunga na aliyekuwa mchumba wake Agnes.
Agnes Medadi, napata miaka 3 na leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024 nakusihi tena uambatane nami kafunge pingu za maisha.
Ibrahim Kilolo, ni ndoa umeifunga, nikutakie kila la heri, kwani safari hii ni nzito, ni ngumu. Usisikilize chochote kile kitakachotoka nje huko ulikotoka.
Ibrahim, nakuuliza, utamtunza
Ndiyo, nitamtunza.
katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo.
Na uko tayari Ibrahim kuwaacha wengine wote wote
Ndiyo.
wote, ukidumu na yeye siku zote mtakazoishi?
Ndiyo. Ndiyo, niko tayari.
Ibrahim, usiende kwa haraka. Nafahamu Kahama nzima ina wadada wa kutosha. Nilikuwa nauliza Ibrahim, uko tayari kuwaacha wengine wote?
Ndiyo, niko tayari.
Kwa kinywa chako umetamka mwenyewe upo tayari. Hivyo basi, uwe tayari kumtunza, kumlinda, kumpenda, kumlea na kumfanyia chochote atakachokihitaji, akiwa kama mama bora na mke bora kwako na kwa familia ambayo unaenda kuitengeneza. Neema ya Mungu iwe nawe sasa na hata milele. Amen. Vijana wenzangu, ninawasihi mmuombee kaka yenu Ibra kaingia kwenye majukumu ambayo sio mepesi hata kidogo. Usiogope kwenda kupambana na hizo majukumu, pambana nazo, kwani wanaume wako utaonekana hapo. Ndoa njema.